Sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao umegubikwa na mambo mengi, changamoto ni nyingi, na wakati mwingine imefika hatua watu wanashindwa hata namna ambavyo wanaweza kuzitatua hizo changamoto. Leo natamani nishare na wewe kisa kimoja cha mama mmoja alikuwa anaitwa Angelina. Angelina alikuwa anaishi maisha yenye furaha akiwa na watoto wake wakiwa wadogo, lakini wakati ulifika wale watoto walipaswa kuondoka nyumbani na kuwa katika level zingine za elimu, yani vyuo vikuu. Lakini watoto wakiwa wanaondoka nyumbani, mume wake pia alipaswa kuwepo kazini, kwa alijikuta yuko peke yake nyumbani. Angelina alikuwa ni mtu anayependa kupika, lakini alishangaa baada ya watoto wake kuondoka hakuwa na hamu tena ya kuweza kupika. Alikuwa anapenda kula chakula vizuri kizuri, lakini baada ya kuwa watoto wake wameondoka hakuwa na hamu ya chakula tena. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, alijikuta anapata matatizo katika mwili wake, yaani anasikia maumivu katika mwili wake, na hivyo akalazimika kwenda kumuona daktari. Anapokwenda kumuona daktari, daktari anafanya uchunguzi wa matatizo yake yote kulingana na maelezo yake alivyokuwa anayatoa, lakini inaonekana kwamba hakuwa anaumwa chochote. Sasa swali linaweza likaulizwa, shida ilikuwa ni nini? Maana alikuwa hapati usingizi, lakini pia alikuwa anasikia kama mgongo wake unamuuma. Daktari alimshauri kwamba atafute mazingira ambayo yangeweza kuwa faraja kwake, atafute marafiki ambao angeweza kupiga nao story, kwa sababu sasa alizoea kupiga story na marafiki zake hawapo. Inabidi atengeneze mazingira mengine ambayo angemsaidia kuweza kuwa katika hali kama ile ya zamani. Na akashauriwa kwamba anatakiwa sasa kuhudhuria mazoezi kwa ajili ya afya yake ya mgongo. Baada ya wiki mbili alishuhudia hali yake ikibadilika, na baadaye, baada ya kuwa anafuata ushauri wa madaktari wale, alijikuta kwamba anaendelea kupata nguvu na kurudi katika hali yake ya kawaida ambayo alikuwa ameizoea. Kitu gani ambacho natamani tujifunze katika hichi? Yako matatizo sasa hivi tunayatengeneza sisi wenyewe binafsi. Angelina alipata matatizo kwa sababu alijihisi sasa alikuwa ni mpweke katika mazingira yake ya nyumbani kwa kuondokewa na watoto wake kwenda shule, lakini pia akibaki peke yake kwa sababu mume wake alikuwa kazini. Lakini cha ajabu kingine pia, Angelina alijikuta kwamba yeye ni mwanamke ambaye ni mama, lakini pia ni mke ambaye ni mama anayepaswa kubaki tu nyumbani. Akitazama marafiki zake wengi aliokuwa nao walikuwa wako wasoma, wameshasoma, wana kazi nzuri, wanajipatia vipato wenyewe. Kwa lile lilimsababishia aweze kutengeneza matatizo binafsi katika akili yake, akitafuta sasa kwamba ni nini ambacho kitakuwa ni solution, ni suluhisho kwa ajili ya lile tatizo alilokuwa anakabiliana nalo. Kwa watu wengi leo wanasumbuliwa na matatizo mengi ni kwa sababu wamekuwa na matatizo binafsi ya akili ambayo wameyatengeneza wenyewe kupitia mbongo zao, pengine kutokana na mabadiliko ambayo wamekutana nayo katika maisha yao. Inaweza ikawa ni katika kazi. Mtu unaweza ukashushwa katika nafasi yako ambayo ulikuwa nayo, lakini baadaye ukajikuta kwamba unapitia nyakati ngumu, kichwa kinakuuma, na wakati mwingine kukosa furaha kabisa. Kama ulikuwa unapenda kula chakula ukakosa appetite ya kula chakula kwa sababu unahisi kana kwamba sasa wewe hukubaliki katika jamii. Kwa haya ni matatizo ambayo kimsingi hata ukienda kwa daktari vipimo vitaonesha kwamba wewe husumbuliwi na chochote, ila ni matatizo ambayo kimsingi watu wanayatengeneza wenyewe. Ninatamani katika mfululizo wa presentation zetu hizi nitashare na wewe baadhi ya matatizo ambayo tumeyatengeneza sisi binafsi na ambayo yameendelea kutusababishia matatizo makubwa katika maisha yetu. Naomba usikose wiki lijalo, maana tutazungumza habari ambayo kimsingi imekuwa sisi ndiyo chanzo, lakini tumekuwa tukihudhuria mahospitalini tukishindwa kupata tiba yake. Ni kwa sababu chanzo kikubwa ni mimi mwenyewe au ni wewe mwenyewe. Nayo kitu hicho ambacho nitazungumza kwacho kwa next week kinaitwa ni kukosa usingizi.
Wapo watu wanakosa usingizi. Ninatamani usikose kusikiliza kile ambacho tutakizungumza katika wiki lijalo, kwamba ni kitu gani kinasababisha watu wakose usingizi. Je, ni kwa sababu ya watu wanaowazunguka au ni kwa sababu kuna infection katika miili yao? Nikusii usikose wiki lijalo kwa ajili ya kitu kizuri ambacho tutakuja kusaidia, kwa sababu tafiti zimefanyika zinaonyesha kwamba 40% hadi 30% ya watu wote duniani wanapitia tatizo.